Wapi tunaichukua ilmu na kuna utofauti gani baina ya elimu ya watu wa sunna na elimu ya watu wa bid'a, kwa maana wote watumia vitabu?
Naam, wapi tuchukue ilmu ya dini? Swali la msingi kabisa. Sisi ahlu sunnati wal jamaa, tukijiita mashafi'i sisi ni ahlu sunna, tukijiita mahanafi sisi ni ahlu sunna, tukijiita sisi ni malikia sisi ni ahlu sunna, tukijiita sisi hanabila sisi ni ahlu sunna. Wote hawa ni ahlu sunnati wal jamaa. Sisi ahlu sunnati wal jamaa tumewekewa miko katika hali ya utafutaji ilmu. Ziko sehemu turuhusiwa, ziko sehemu haturuhusiwi. Sehemu tunazoruhusiwa kuchukua ilmu ni kutoka kwa ulama as-sunnati wat-tauhid, walinganizi wa sunna wanaolingania tauhid, wanaotahadharisha bid'a, wanaotahadharisha kutokamana na ushirikina kwa sampuli zake. Na wa kwanza aliyetahadharisha ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Akhwafu ma akhafu ala ummati munafiqun alimul lisan yujadilu bil Quran. Mkubwa zaidi ninayemhofia kwa umma wangu ni mtu mnafiki, mjuzi wa kuutumia ulimi wake, alafu anajadili kupitia Quran. Huyo namuogopa sana kwa umma wangu. Mtume anatahadharisha na huyu mtu munafiq alimu lisan, mjuzi wa kuutumia ulimi, ana fasaha, fasaha yake mtihani kapewa, anautumia ufasaha wake kwenye batili. Huyo namuogopa sana huyo, akhwaf. Na akasema tena Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi aliyotaja Imam Bukhari kama sijakosea na Muslim, kutoka kwa Abdullah ibn Amri, inna Allah la yaqbidu al-ilma intiza'an yantazi'uhu min suduri ar-rijali walakin yaqbidu al-ilma biqabdi al-ulama hatta idha lam yubqi 'aliman ittakhadha an-nasu ru'usan juhala fasu'ilu fa'aftau bighairi 'ilmin fadallu wa adallu. Hadithi ya Mtume hii sallallahu alaihi wasallam anasema Allah tabarak wa taala haiondoi ilmu yake kwa kuivua kutoka katika vifua vya wanawazuoni. Sivyo hivyo Allah anavyoondoa ilmu yake. Ameamka Sheikh hana kitu. Sheikh somea kul wallahu, ha? Nini kul wallahu? Akafikiria haiji, imefutika kwenye kifua. Hivi sivyo anavyoondoa ilmu Allah. Lakini Allah anaiondoa ilmu kwa kuwaondoa wanawazuoni wa kweli, wanawazuoni warithi wa mitume wa kweli. Katika mji fulani wameondoka, kijiji fulani wameondoka. Hata idha lam yubqi alima, mpaka ifike wakati habakishi sehemu hata alimu mmoja katika wanawazuoni wa kweli. Sio kwamba hawatakuwepo wanawazuoni wengine, wale wa kweli. Ndipo Mtume akasema ittakhadha an-nasu ru'usan juhala, watu watawatafuta watu wajinga wawafanye kuwa ndio wanawazuoni wao. Sio, unaelewa vizuri hapa? Kuna sehemu unaenda unaambiwa huyu ni shekhe wa kata. Ana maajabu. Mke wangu mimi wa kwanza, tutakuwa na wake wawili, anatarajia pia inshallah nitamalizia wanne. Ndio hamu yangu, sababu sisi ndio starehe zetu, hatuna mambo mengine. Hatuli nguruwe, hatuchezi disco, wala tuende mabichi. Kwa hiyo nimeozeshwa na shekhe wa kata. Shekhe wa kata. Nimekaa naozeshwa. Anasoma ule mukaddima, anamsikiliza. Man istata minkum albata falyatazawaj. Bata. Nilitabasamu. Basi yule mtu wangu wa pembeni akaniambia usicheke, jizuie, yani jitahidi.
Basi Allah akanijalia nikalipata nguvu nikajizuia. Huyu ni shekhe wa kata, anasema bata, manisata minkumul bata. Na wako wengine, kuna vituko vingi tunavisikia kwenye kusoma Quran. Imamu mmoja anamsikia katika moja ya misikiti Tanga kule, katika imamu wa misikiti fulani hivi, anaswalisha akafikia aya ulaika humul kafaratul fajara. Aya mwisho sura gani? Sura gani? Lam yakun. Na sema lam yakun. Namsikia yule imamu anaswalisha ulaika humul kafaratul fajara, Allahu akbar. Simuelewa jamani, kwa masikio yangu mawili haya. Shekhe mmoja katika mashehe wa kata fulani marehemu alikuwa akisoma sabihisma rabbikal a'la, si shekhe wa kata, na wengine na wengine na wengine na wengine. Mfano tu nimetoa katika ile kwamba mimi nimesikia au nimehadithiwa na mtu thika. Hii miwili ya mwanzo ni mimi mwenyewe, huu wa mwisho nimehadithiwa na mtu thika. Sasa watakuwepo hao, watafanywa kuwa ndio mashekhe, ndio wanawazuoni, wataulizwa mambo mbalimbali ya kidini. Faaftau bighairi ilm, watatoa fatwa bila ya ilmu, watatoa fatwa bila ya ilmu. Anatoa fatwa kwa maono yake yeye, kwa hisia zake yeye zimempelekea aseme hivyo. Kuna msikiti hapa Dar es Salaam una jitangazo kubwa limeandikwa, haturuhusu Wahabi kuswali katika msikiti huu, haturuhusu Wahabi kuswali katika msikiti huu. Kijijini kwetu msikiti wa wazee umevunjwa kwa lengo la kujengwa msikiti mwingine mzuri wa gorofa. Kwa hiyo imebaki misikiti mingine. Kuna msikiti wa watu wa Sunna, kuna msikiti wa Kadiria na kuna msikiti wa watu wa kawaida. Basi kuna wazee wao na huo msikiti wa watu wa Sunna ni mtaa mmoja tu. Aradhiwa mzee atembee dakika 10 aende msikiti wa Kadiria, sababu msikiti wao umevunjwa wa karibu. Kwa nini? Wameambiwa kwamba haifai kuswali nyuma ya hawa. Na nyinyi mnafahamu mpaka mtu waambiwe kwamba haifai kuswali nyuma ya huyu, kuna kitu gani kinazingatiwa Kiislamu? Yaani ukiambiwa haifai au haiswihi swala nyuma ya huyu, elewa kwamba huyo mtu ana bid'a mukaffira, bid'a zinazomkufurisha, zamtia kwenye ukafiri. Sasa hawa kipi cha mno kwao mpaka urukwe msikiti wao watu waende huko? Ni fatwa hiyo wamepewa na shekhe wao, katoa fatwa bila ya ilmu. Kusema haiswihi swala nyuma ya hawa ni kuwakufurisha. Wa ila sisi tunaambiwa tunaswali nyuma ya watu wa bid'a, lakini wenye bid'a ambao sio mukafira. Twaswali nyuma ya masufi, twaswali sisi mtoro, twaswali sisi Manyema, si ndio hivyo? Twaswali Kipata kadhalika, na tunahesabu kwamba wale wana mambo ya kibid'a wanayofanya, lakini twaitakidi kwamba bid'a zao haziwatii kwenye ukafiri, ni bid'a mufassika. Mkumbushe.
Swali.
Nimezunguka sasa mpaka nishasahau nazungumza kitu gani.
Masala ya nini ya kuchukua ilmu.
Kuchukua ilmu. Nimepeleka paka huko kwenye bid'a mufassika. Haya nazungumzia kwamba nilikuwa nasherehesha ile hadithi Watawafanya wasiokuwa na ilmu kuwa ni wanawazuoni wao. Fasuilu faaftau bighairi ilm, watatoa fatwa bila ilmu. Fadallu wa adallu, watapotea hawa na watawapoteza wenzi wao. Kwenye hadithi hii wanasema ulama, Mtume anatahadharisha kuchukua ilmu kwa watu wa bidaa, kwa watu wasiokuwa na maarifa, kwa watu wasiokuwa na ilmu. Na hadithi hii ndani yake kuna mahimizo kwamba watu wachukue ilmu zao kwa ahlus sunnah wat tauhid, wenye ilmu na wenye maarifa. Asiyekuwa na kitu hatoi kitu. Waarabu wanasema faqidu shay'i la yu'tihi, asiyekuwa na kitu hatoi. Waswahili wanasema mkono mtupu haurambwi. Lakini kadhalika wanawazuoni wa kisahaba wameshatuambia tusikae wala tusichukue elimu kwa watu wa bid'a. Abdullah bin Abbas maneno yake mashuhur ameyataja al-Imam ad-Darimi katika muqaddima wa Sunan ad-Darimi, la tujalisu ahla al-ahwa fa inna mujalasatahum mumridatun lilqulub, msikae na watu wa matamanio. Watu wa matamanio ni watu wanaoendekeza akili zao na maarifa yao, wakaacha kile kilichonakiliwa kutoka kwenye sheria. Watu wa kuzuazua, hili lafaa, hili lafaa, hili bwana mtume kuja nalo, sisi wasema lafaa. Wewe kama halifai kwako wewe, bid'a kwako wewe, hii kwetu ni bid'atun hasana, kwa kuwa ameipenda. Huyu ni mtu wa matamanio, msikae nao hao, kukaa nao kutawatia maradhi kwenye mioyo. Huyu ni Abdullah bin Abbas. Katika safu ya matabiina, Muhammad ibn Sirin rahimahullah ana maneno yake mawili maarufu. Ya kwanza anasema lam yakunu yasaluna anil isnad falamma waqa'at alfitna qalu sammu lana rijalakum fayunzaru ila ahli sunna fayukhadhu hadithuhum wa yunzaru ila ahli albid'a fala yu'khadhu hadithuhum. Athari hii ametaja Imam Muslim kwenye muqaddima wa Sahihi Muslim. Anasemaje Ibn Muhammad ibn Sirin ambaye ni mwanafunzi wa masahaba, wanafunzi wa kina Anas hawa? Anasema mwanzoni hawakuwa watu wakiuliza isnadi katika hali ya kupokea ilmu ya hadithi, hawakuwa wakiuliza isnadi. Yani wewe unakuja una hadithi zako utakaotusimulie sisi tuziandike, unasema tu qala Rasulullah, tunaandika, tuandika hadithi. Mambo yalikuwa ni mazuri, watu wako sawa, itikadi zao sahihi, ibada zao sawa sawa. Lakini ilipotokea fitna, anasema falamma waqa'atil fitna, ilipotokea fitna, fitna la kusudia mapote mapotovu, ndio fitna iliyokusudiwa hapa, fitna kwenye manhaj na itikadi. Qalu, wanawazuoni wa hadithi sasa wanapotaka kuandika hadithi kutoka kwa watu, walikuwa wakiwaambia wale watu sammu lana rijalakum, wataka utusimulie hadithi, tutajie watu wako uliochukua hiyo hadithi kutoka kwao. Kwa hiyo mtu anaanza kusema amenihadithia hadithi hii bwana fulani, na yeye kasikia kutoka kwa fulani, huyo fulani alimsikia sahaba Abu Huraira kwamba amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa hawa wanawazuoni wa hadithi wanaangalia yale majina yaliyotajwa. Katika hawa kuna mtu wa bid'a? Hakuna. Hakuna mtu wa bid'a, hadithi zinaandikwa, tupokee hadithi yako. Kuna kirusi kibaya katika cheni iliyotaja, tunaikataa ile hadithi, hatupokee hiyo hadithi. Maneno haya anasema tabi'iyun, katika matabi'in Muhammad bin Sirin. Zama hizo walikuwa na miko hii, watu wa bid'a hawapokei ilmu kutoka kwao. Kadhalika inna hadha alilma dinun fanzuru amman ta'khudhuna dinakum, hii ilmu hii tunayosoma hii, qala Allah qala Rasulullah, at-ta'anni min Allah, au tunasoma shurutu salah kadha kadha kadha, istiqbalu alqibla, satru al-awra. Hii ilmu tunayosoma hii ni dini, ndio dini yetu hii. Dini imekuja hapa kwenye hii. Fandhuru amman ta'khudhuna dinakum, kuweni makini, tazameni ni kutoka kwa akina nani mtaichukua dini yenu, si kila mtu. Kwa tuwachukua ilmu kwa watu wa sunna, watu wa tauhid, walinganiaji wanaolingania kwenye mfumo wa manhaji ya wema waliotangulia, ambao hawana rai za watu kwenye dini yao, Wala hawana maono ya mtu, wao wanakopi na kupesti kutoka kwenye sheria. Hawa ndio ambao tuwachukua ilmu kutoka kwao. Watu wa bid'a, watu wa maulid, watu wa khitma, watu wa talakini, si watu wa kadha, hatuchukui kutoka kwao ilmu, kwani wao hawana ilmu. Kwa yale wayafanyao ni dalili tosha kwamba hawana ilmu. Kwa hatuchukui ilmu kutoka kwao, hata kama amevaa vilemba vinne juu ya kichwa chake. Muda wa kuwa ni mtu wa bid'a hatuchukui kutoka kwake, hatuwaamini. Naam.
Naona wakati umeisha, muda wa swala. Naona maswali ni mengi sana na muda wa swala umefika, kwa hiyo ama swali ambayo hajajibiwa basi tutamtumia Sheikh alafu atajibu, alafu tutayasambaza katika magrupu yetu ili watu wapate faida kwa wale ambao waliouliza. Nadhani tumefaidika sana na Sheikh ametupa fawaid nyingi sana. Kwa tuyafanyie kazi yale ambayo yaliyosemwa na Sheikh, na khairi kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala itapatikana kwa yale ambayo tutakayoyafanyia kazi. Na huu ndio utakuwa mwisho wetu. Huu ndio utakuwa mwisho wetu. Tumwambie tu Sheikh, barakallahu fika wa jazakallahu khaira. Nashukuru sana.
Wa iyyakum, ahsana Allahu ilaykum, kathara Allahu min amthalikum, wa lakum minna jamilu shukrin wa irfan. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.